Kusema kwamba mwaka huu tuko kwenye transition. Wacha tupigwe tusipigwe, tuko kwenye transition. Tutafute wachezaji ambao wamehitimu, wachezaji wengi ambao
Coach wenu amesema the storm ndio hii dhoruba amekubali ipo
Unajua
hiyo timu bado haiwezi.
bado.
Bado.
Hiyo timu
Hiyo si viwango vyake.
Hiyo timu bado.
ina shida moja. Wachezaji ni wazuri, hata maneja maoni yangu.
Maoni yako.
Okay.
Oh, kwamba wachezaji ni wazuri.
Maoni yangu. Wachezaji wameweza kusajili wachezaji bora kutoka timu zingine, wamekuja Manchester United.
Sema baadhi ya wachezaji, sema
Wale managers wenye wako pale ni wazuri, but kuna jambo moja ambalo limesumbua ile timu sana. Nadhani mwalimu aliweka standard juu sana.
Sir Alex,
Yes, na tangu aondoke hawajapata mtu kama mwalimu.
unaumia, unaumia kuumia.
Hiyo ndio kitu inaumiza Manchester.
Unaonaje hiyo kauli?
Sasa kama mchezaji ama wewe ni mkufunzi umekuja kwenye Manchester United, unajua kwamba the standard imeshawekwa juu.
haya.
Kwa nini wewe usifike hapo juu?
Lakini inategemea na mtu mwenye anakuandika kazi pia.
Kwa nini wewe usifike hapo juu? Eh?
Kwa sababu waletu hawajileti, wanaandikwa.
Unajua culture ile ambayo ilikuwa pale kwenye Manchester United ni lazima tuchukue taji kila mwaka. Whether ni ligi ama ni Champions League ama ni FA Cup,
Yaani kila mwaka amekosa kitu.
Auseme kila mwaka.
ni lazima walikuwa wanachukua karibu kila mwaka wakati wa Sir Alex Ferguson.
Auseme kila mwaka. Nini hiyo? Nini hiyo?
Taji
Oh.
Kwa hiyo unazungumzia ule utamaduni tuseme, ukiangalia hata baadhi ya shule hapa nyumbani ulikuwa unajua hawa wataenda mpaka national, hata akija mwalimu yupi kwenye ligi ya Kenya kama Gor Mahia, unajua ukija ukiwa kocha
ule utamaduni wa Manchester United Tena mpaka national. Hata kwenye ligi ya Kenya kuna zile timu ambazo Gor Mahia kama Tusker FC.
Tusker.
Mimi nasema kwa sababu mimi
Oh, culture ni kwamba
wakati wangu mimi nikiwa Tusker ni either tuchukue taji ama uende nyumbani.
So what happened?
But nadhani
Wakati wangu
So what happened? Hiyo culture ndio hii ya Man U sasa.
but Ndege unajua amekosa point yangu.
uongozi.
Okay, maybe nitaifafanua kidogo, Hassan.
Naam.
Unapata mwalimu aliweka kiwango hapo, ukiangalia kwamba alikuwa na wachezaji wazuri, na ukiangalia pia mwalimu alikuwa na wachezaji, baadhi ya wachezaji ambao walikuwa vichwa ngumu sana. Lakini alikuwa ni mtu ambaye
Hata mchezaji very average, lakini Ferguson
alikuwa na pia wacha nimalize.
Unajua niwaambie shida ya United ni nini? Hawana quality players.
Unapata wachezaji wenye walikuwa hata wazuri kama kina Roy Keane. Ukiangalia ile tajriba yao na ile uwezo wao, ilikuwa anakuonyesha kwamba wewe hauko juu ya mchezaji mwingine, mko one level. Ilikuwa yeye ndiye anasema, yeye ndiye anaamua. Lakini ukiangalia tangu aondoke, ukiangalia kitu imesumbua sana manager ambao wamekuja Manchester United, wameshindwa sana ku manage the dressing room. Hiyo ndio imekuwa jambo la ngumu sana. Ukiangalia wakati Cristiano alirudi, ikakuwa kaondoka kwa ni shida.
Kwa Erik ten Hag na
Na ukiangalia mpaka sasa hivi, ukiangalia kama Marcus Rashford, kinawasumbua ni manager ambao wamekuja wameshindwa kuwa manage na hiyo ustar wao.
kina Antony Garnacho na Lucky anachokisema kweli, manake hata wakati wa Ferguson walikuwepo wachezaji wanaitwa average.
Beckham, sure, exactly.
Angalia kina Obertan.
Gabriel Obertan.
Lakini Ferguson atakufanya ucheze na ujiamini wewe ni mkali wao, sio?
Exactly.
Kwa hiyo ile culture bado imepotea.
Imepotea.
Haipo kabisa.
Siku hizi ni panya wanapita kwa wingi uwanjani, mambo si mazuri na hata kumaliza top 10.
Useme top 10.
Msimu huu
Sema 12.
top 12.
So.